Ndugu waandishi wa habari, leo tumepata nafasi ya kukutana nanyi, kuzungumza nanyi, kuzungumza na Watanzania kupitia kwenu kwenye baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yanaendelea kwenye nchi yetu. Na sisi kama Ngome ya Vijana, chama cha ACT Wazalendo, tumeona ni jambo la heri tukutane nanyi ili tuweze kuzungumza na Watanzania kupitia ninyi. Ndugu waandishi wa habari, wote tunafahamu madhira yaliyotokea kwenye uchaguzi wa mwaka jana, uchaguzi mkuu na chaguzi ambazo zinaendelea nchini. Na sisi kama vyama vya siasa tumekuwa ni wahanga wakubwa wa matukio yanayofanywa na dola kuhatarisha demokrasia ya nchi yetu. Wote tunafahamu taifa letu linahitaji katiba mpya. Wananchi wanahitaji katiba mpya. Na haya sio sasa tu, lakini haya yamejiridhisha katika taarifa ya tume ya Jaji Francis Nyalali ya mwaka 1991, baadaye kamati ya mabadiliko ya katiba ya Jaji Robert Kisanga ya mwaka 1998, na baadaye kitu maarufu ambacho kinafahamika kama mabadiliko au tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba ambayo ilitufikisha mpaka kwenye bunge la katiba na baadaye mchakato ukawa umevurugwa. Hivyo sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo, kwanza tunalaani vikali tukio la kuvamiwa, kukamatwa na polisi viongozi 11 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Tukio lililotokea tarehe 21 siku ya Jumatano huko jijini Mwanza. Wote tunafahamu hili shambulio si dhidi ya Chadema tu. Hili shambulio ni dhidi ya demokrasia, ni shambulio dhidi ya uhuru na haki ya kujumuika. Ni shambulio dhidi ya uhuru wa kujieleza, ni shambulio dhidi ya uhuru wa mamlaka ya wananchi juu ya haki ya kujadili masuala ya msingi na mustakabali wa maendeleo ya taifa letu ikiwemo katiba mpya. Nimewaeleza hapo awali michakato ya toka mwaka 1991, baadaye mwaka 1998 na baadaye tume ya Jaji Warioba ya mwaka 2011. Yote ni michakato ambayo ni zao la wananchi. Ni zao la wananchi. Wananchi wanaonyesha dhamira ya kuitaka katiba mpya. Na sisi kama vyama vya siasa tunawajibika kwa nafasi zetu kuungana nao kuhakikisha tunasukuma ajenda ya katiba mpya, kwani ni takwa la wananchi. Na mimi natamani niwakumbushe watawala na jeshi la polisi, watu kukusanyika ndani kujadili juu ya madai ya katiba mpya haiwezi kuwa kosa la jinai. Tunafahamu katiba hii ya sasa ambayo tunaikataa ya mwaka 1977 inaeleza pamoja na mapungufu mengine ya katiba hii, lakini inaeleza uhuru wa watu kukutana, inaeleza uhuru wa watu kufanya mijadala. Tumekuwa tunaona ni jambo la aibu na ajabu kwa jeshi la polisi kuvamia, kuzuia, kukamata watu wanaokusanyika kihalali kabisa kwa mujibu wa katiba na kuzungumza mambo ambayo ni mustakabali wa taifa letu. Wanakamatwa usiku wa manane. Ni jambo la aibu sana, hatukutegemea kuyaona haya mambo kwenye taifa letu. Kwa hiyo ni lazima watawala wafahamu kukutana, kujadiliana. Taifa lolote ili liwe na maendeleo ni lazima watu wake wakutane, wajadiliane, wabadilishane mawazo, na ndiyo tafsiri nzima ya demokrasia kwenye nchi yetu.
Kwa hiyo kukutana hakujawahi kuwa kosa la jinai. Kukalia kimya matendo ya jeshi la polisi, kukamata watu usiku wa manane, kuzuia watu kukutana, kukalia kimya jambo hili ni kuruhusu katiba na sheria ya nchi kuendelea kukanyagwa na hatimaye kukaribisha utawala wa kidikteta. Wote tunafahamu tulikotoka. Miaka 6 ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 ndugu Magufuli, taifa letu limepitishwa kwenye bonde ambalo hakuna Mtanzania ambaye anatamani turudi huko. Sisi ngome ya vijana ya ACT Wazalendo hatutamani kurudishwa kwenye udikteta ndani ya nchi yetu. Tunataka tuwe na nchi ambayo demokrasia yake imeimarika, watu wana uhuru wa kukutana, watu wana uhuru wa kujadili na kuzungumza mustakabali wa taifa lao. Kwa hiyo tunaamini Watanzania hawatamani kurudi huko. Ndiyo maana tunataka kuwa na katiba mpya. Tunataka kuwa na katiba mpya ambayo itaeleza wazi haki ya wananchi kukutana, kubadilishana mawazo. Hatutaki kurudi kwenye zama za mwenda zake.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.